Cha mchezo miaka 25 hatuja kitu kilichotusumbua miaka 25, lakini mtaalamu Gamondi ameweza kututoa kimasomaso na tumeweza kufuzu group stage ambayo kila timu inatamani, ni ndoto za kila timu, lakini wanaofuzu tuwapongeze kwa sababu kufuzu hatua ya makundi sio kitu kidogo. Japokuwa tuliongoza magoli mawili lakini tumepata tabu sana kwenye mchezo wa leo kwa sababu pressure ilikuwa ni kubwa kabisa kutokana na mifano ambayo imewahi kutokea kwa wenzetu. Waliwahi kushinda away goli mbili, wakaja wakaongoza goli moja, wakafungwa magoli 3-1 wakatoka. Kwa hiyo na sisi pia tulikuwa tunaishi kwenye misingi hiyo kwamba labda na sisi tumeongoza goli moja hapa, wanaweza wakasawazisha wakatufunga, alafu wakaongeza goli la tatu. Mambo hayajakuwa hivyo. Yote kwa yote furaha imezidi kina, tunafurahi sana. Yaani hatuna cha kupoteza huko mbele kwenye michuano ya CAF.
Makame, mlikuwa na wakati mgumu kiasi gani pale ambapo El Mereikh walikuwa wana mchezo mkononi mwao?
Wakati tulikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu El Mereikh sio timu ndogo. Kwanza historia ndio ilikuwa inatutesa sana kwa siku ya leo. El Mereikh imekuwa ni timu ambayo imekuwa inatusumbua sana miaka yote. Ni msimu huu tu tuliifunga kule Rwanda. Hatukuamini bado ushindi ule kwa sababu na wao hawakuwa kwao muda ule. Wote tulikuwa ugenini. Kwa hiyo lolote lingeweza kutokea hapa, ndio kitu ambacho tulikuwa kinatusumbua. Na kwamba El Mereikh amezoea kwenda hatua ya makundi. Sisi tuna bahati mbaya na makundi. Sisi tuna rekodi mbovu na CAF Champions League inapokuja swala la kwenda makundi. Kwa hiyo tulikuwa tunajua mpaka dakika ya mwisho ile kwamba lolote linaweza katokea, lakini Mungu leo alikuwa upande wetu, tumeweza kufuzu. Kwa mara yangu ya kwanza nikiwa najitambua, naona timu inaenda group stage tokea nimeanza kushabikia. Tumetoka mbali sana mpaka hapa. Lakini fulani kubwa sana kwa benchi la ufundi. Tunawashukuru wachezaji, viongozi wameweza kukata kiu yetu. Yaani hii michuano sasa huko mbele sisi tunakwenda kucheza kama timu ambayo haina cha kupoteza kwa sababu tunaenda kuingia kwa spidi kubwa na tunataka sasa kile ambacho tulikifanya msimu uliopita.
Tunaweza kusema Yanga mmetimiza malengo yenu ya msimu huu kwenye Champions League?
Asilimia 50 tumetimiza, bado hizi 50 za mbele huko. Kwa sababu ukisema tumetimiza, tumetimiza kwa upande mmoja. Ukisema tumetimiza ina maana kuna pande mbili. Kuna upande wa kwanza ambao tulikuwa tunashindwa kuingia group stage, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini upande mwingine ni kwamba tuna deni bado. Japokuwa tutakwenda kucheza kama timu ambayo haina cha kupoteza. Tuna deni. Tulichokifanya msimu uliopita tulifika finali, hatukuchukua kombe. Ni mashindano haya haya. CAF hawajabadilika, ni wale wale, sema tumehamia upande wa chini, tumekuja upande wa juu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni kutetea kile ambacho tulikifanya msimu uliopita na kufanya vizuri pale tuliposhindwa kwenye msimu uliopita, kwa sababu ilibidi tuchukue ubingwa wa Afrika tukashindwa. Sasa tunataka tuuchukue tukiwa huku klabu bingwa, kwa sababu ukiangalia mpira tunaocheza sisi na mpira unaocheza Al Ahly, ni wazi ni mpira ambao unaendeana kwa kiasi fulani, japokuwa Yanga umezidi kidogo. Kwa hiyo hizi timu zitatusumbua.
Ahly ya Misri.
Zile timu zitatusumbua nusu finali na finali. Kwa hiyo tunaamini kabisa upinzani sisi tutakwenda kuupata kwenye nusu finali ya CAF Champions League na finali. Lakini kwenye group stage kila timu ambayo tutacheza nao itakuwa inaitwa wabovu. Kila timu ambayo tutacheza nao watakuwa wanaitwa wabovu mpaka pale tutakapofuzu robo, na robo pia tutapita nusu, ndo tutapata upinzani mkubwa kama msimu uliopita.
Akili, misimu miwili ya mafanikio kwa upande wenu nyinyi kama mashabiki wa Yanga. Msimu uliopita chini ya Profesa Nasreddine Nabi na msimu huu chini ya Mwalimu Gamondi. Unadhani kwako wewe ni ipi Yanga bora, Yanga ya Nabi ama Yanga hii ya Gamondi?
Hii hapa hii ya Gamondi ndo Yanga bora. Zote ni bora, lakini hii imeongezeka quality. Ukiangalia namna Yanga hii inavyocheza, ni dakika 90 zote mshike mshike. Watu wanacheza wanakimbia dakika zote. Na mimi nafurahia inavyocheza. Yanga ya Nabi ilikuwa tunategemea sana striker mmoja ambao kwetu sisi itujengea wasiwasi mkubwa kwamba asipoamka vizuri Fiston Mayele ilikuwa hakuna mwana Yanga ambaye anakuwa na furaha.
Na magoli yalikuwa yafungiki kirahisi. Lakini Yanga hii hapa yoyote anafunga. Ndio kitu ambacho sisi tunaona timu nyingi zinacheza Afrika. Hata ukienda kwa Al Ahly hana mtu mmoja kwamba huyu ndo tegemezi kwa kufunga magoli. Ni watu wote wanafunga, viungo ndo wanafunga sana, wakina Pestau na wengine unaona wanafunga magoli vizuri. Kwa hiyo na sisi tuko natamani timu icheze hivi. Na mpira wa kisasa ndo unachezwa kama mpira unaochezesha Gamondi. Kwa hiyo mimi naona kwa Yanga ya Gamondi ndo Yanga bora kwa sababu imeweza kufungua mlango ambao ulishindikana kufunguka miaka 25. Kwa hiyo lazima tumpe maua yake, lakini tunamuona anaipeleka Yanga tena finali CAF Champions League.